Kwingineko, wakazi wanaotumia barabara ya Kopsiro Chepyuk eneo bunge la Mlima Elgon wameandamana hadi katika afisi za KERRA mjini Bungoma kulalamikia kutelekezwa kwa barabara ya eneo hilo kwa miaka mingi licha ya kuwa kuna pesa ambazo zimekuwa zikitengwa kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo. Wakati wakazi hao wakiongozwa na Richard Naibei wanasema kuwa si mara ya kwanza kufika katika afisi ya KERRA kulalamikia ubovu wake, wakisema kuwa tangu mwaka wa 1999 barabara hiyo haijakarabatiwa. Wanasema kuwa wakazi wamesalia kutaabika kwa kusafirisha mazao kutoka shambani na hata kina mama wajawazito kulazimika kujifungulia barabarani kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Kipsigor Kaimugul, Cheptonon Road. We need affirmative action like today or else, bwana, watu si wajinga. We know that road is classified under KeRRA. Na KeRRA should work, must work to the community members. Hatuwezi choka bwana. Sisi tutakuwa tunakunywa KeRRA asubuhi chai, lunch time we sleep, we wake up KeRRA.
Hatuna imani na mtu mmoja hapa anaitwa Sakong. Sakong ni mwakilishi wetu katika Mlima Elgon, anawakilisha KeRRA hapa, lakini ametuficha documents, hataki kutuonyesha ya kwamba barabara hii iko katika kitengo gani. Anatuambia tu ya kwamba sisi mambo ya barabara hiyo tutafanya hivi, tutafanya hivi. So hatuna imani na yeye, aende ajipange, akuje kwa community, aambie wamama wale wenye wamepoteza watoto ya kwamba hii barabara italimwa lini.
Ile hawa KeRRA walisema kwamba hili barabara lilikuwa limepata funding nyingine kutoka Equalization Fund, lakini mimi binafsi nimesoma policy ya Equalization Fund, hakuna pesa ya Equalization Fund ingekuja kutengeneza hii barabara, kwa sababu Equalization Fund comes to equalize development in areas that are marginalized. So mimi nataka kusema kwamba hakuna pesa ya Equalization Fund ambayo ingeenda kutengeneza hii barabara kushinda zile funding zingine ambao wenzangu wamesema. So sisi leo tumesema kwamba tunataka tupate haki yetu ya barabara, otherwise hatutoki hapa.
Vijana wa